Naomba tuende jambo la pili. Mniambie tulisema tutajifunza kitu gani? Niwaambie jambo la pili ni kitu gani? Tuende jambo la pili. Aina ngapi? Aina ngapi watoto wa Mungu? Aina tatu za mbingu, sio mbinguni. Hili neno limetajwa katika Wakorinto wa pili 12:2. Fungua Wakorinto wa pili 12:2. Wakorinto wa pili 12:2. Aina tatu za mbingu. Zipo mbingu aina tatu. Ya kwanza mawinguni. Hii ya mawingu hii inaitwa mbingu ya nini? Ya kwanza. Wakorinto wa pili 12:2. Mbingu ya kwanza inaitwaje? Hapa mawinguni hapa. Mawingu si yanafikaga hadi hapa, si ndio? Hata hapa wingu linaweza likatembea. Mahali pengine ukienda unakuta ukungu, ule ukungu ni mawingu. Sawa? Mbingu. Mbingu ya kwanza ni hiyo. Mbingu ya pili, anga la pili. Galaxy area. Hii atmosphere area. Eneo la mawingu. Galaxy area, mbingu ya pili. Heaven area, mbingu ya tatu. Tusome Wakorinto wa pili sura ya pili, Wakorinto wa pili 12 mstari wa pili. Wakorinto wa pili 12 mstari wa pili. Fungua hapo tusome Biblia inasema nini. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mji, alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Mpaka mbingu ya nani? Ya ngapi? Ya tatu. Huyu ni nani? Mtume Paulo. Ukiendelea kusoma mpaka ule mstari wa 10 utapata vitu vingi. Lakini naomba nisikilize nikwambie kitu hapa. Mbingu zipo tatu, na hapa chini kuna idara tano. Nisikilize sasa. Kwa hiyo kuanzia ziwa la moto mpaka kwa Mungu zipo idara 8. Huko nimekupeleka mbali sana. Sema amina.
Amen.
Hapa kwenda juu idara tatu, mbingu tatu, na hapa kwenda ziwa la moto zipo idara tano. Kwa hiyo jumla kutoka ziwa la moto mpaka mbinguni kwa Mungu kuna idara 8. Hizi hapa nimeshakwambia, mbingu ya kwanza mawingu, baada ya hapo mbingu inayofuata ulimwengu wa roho, baada ya hapo ni mbinguni kwa Bwana. Mbingu ya tatu ndio hiyo tunaiona katika Wakorinto wa pili 12 mstari wa pili. Lakini hapa chini unapotoka kwenye ardhi unaingia eneo linaitwa paradiso. Paradiso ni eneo ambalo mtu alikuwa akifa anaenda, panaitwa mahali pema peponi. Mahali gani? Pema peponi. Kwa lugha nyingine, kwa mtaji mwingine, paliitwa kifuani mwa Ibrahimu. Hapo hapo mahali pema peponi, hapo kwa chini, hilo hilo eneo moja kwa chini, Biblia inasema kuna mstari, kuna shimo limepita katikati, limetenganisha pema, alafu kushoto hapa kuzimu, pako chini. Kwa hiyo pale mahali pema pako juu, ni sawasawa na hapa ngazi hii kushuka kuja ngazi hii. Niangalie hapa sasa, ngazi hii mahali pema, hapa kuzimu. Kwa hiyo ukitoka ardhini unaingia mahali pema ambapo Yesu aliwahamisha watakatifu waliokufa akawapeleka wapi? Mbinguni. Wako mbinguni saizi. Aliingia kuzimu, mahali pema peponi, ambapo palikuwa pameungana na kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka na akawahamisha waliokuwa wanakufa katika haki, walioko paradiso, Akawahamisha, Biblia inasema akaenda nao mbinguni kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Mshitue Mama Robert anasinzia. Kwa nini nianze?
Sisinzii.
Mama Robert huyo. Ngoja nianze kuwataja kabisa, mwaibike mbele ya wageni sasa. Haleluya.
Amen.
Yaani ukisinzia una tatizo. Kule kwetu tulikuwa tunaambiwa ukisinzia ni mawili, umerogwa au unaroga mwenyewe. Yaani kama wewe sio mwanga basi umerogwa wewe. Sikilize vizuri. Naongea mambo makubwa eti mtu anasinzia. Hai hai. Aisee, nashangaa sana. Ningekuwa na injili ya uongo hapa hakuna ambaye angesinzia. Mngekuwa mnaniletea na hela. Nasema naona tumbo la chini linakusumbua. Wakati umelala usiku ulibana kichomi. Ndio nabii. Hiyo utasinzia. Hiyo utasinzia. Watu watataka wamuone huyo aliyebana kichomi usiku yuko wapi? Ni kama vile atokee mtu saizi aseme nimetokea kuzimu, nataka kuambia mambo ya kuzimu. Yatakusaidia nini? Mambo ya kuzimu yatakusaidia nini? Lakini watu watajaa kumuona mtu aliyetoka wapi? Kuzimu. Waafrika ni waajabu sana. Kasoro mimi. Haleluya. Haleluya. Sikilizeni Injili. Injili ni habari za Yesu zinazokuleta wewe kwa Mungu alafu uwe huru. Ukijua kweli unafunguliwa. Biblia inasema mkifahamu kweli itawaweka nini? Huru. Kweli tu. Yaani mtu mwingine unamfundisha tu anapona mwenyewe. Kweli na kuweka huru au Biblia inasema uongo? Kweli na kuweka huru. Ndio. Herode alimuuliza Yesu, kweli ni nini? Tuambie kweli ni nini? Alitaka ajue kweli ambayo ukijui na kuweka huru. Kweli hiyo ni nini? Kwa hapa mahali pa juu paradiso, ukishuka idara nyingine ya pili panaitwa kuzimu. Ndivyo palivyo. Ukishuka tena idara ya tatu, umetoka ardhini, paradiso moja, pili kuzimu, tatu panaitwa Tartarus. Tartarus hapa ni mahali walipofungwa wale malaika walioasi pamoja na shetani. Wapo kwenye shimo refu, Kiyunani linaitwa Tartarus. Hilo neno Tartarus sio Kiswahili, ni neno la Kiyunani. Kiswahili kinasema shimo refu. Wamefungwa wale malaika, ni wabaya sana, wangeachwa duniani, ni wabaya mno, walioasi pamoja na Lucifer. Pepo mmoja tu angeachwa hapa duniani, mmoja, dunia isingekaliwa na watu. Ni wabaya mno wale mapepo, wapo mahali panaitwa Tartarus, idara namba 3. Ukitoka hapo kuna shimo refu lisilo na mwisho linaitwa Abyss. Atakapofungwa Ibilisi miaka 1000, wakati tunatawala na Yesu hapa duniani miaka 1000, atafungwa hapo miaka 1000 Ibilisi, panaitwa Abyss. Ukitoka hapo unaingia ziwa la moto na kiberiti, au kwa jina lingine, kwa mtaji mwingine panatajwa jehanamu ya moto na kiberiti. Neno moto maana yake moto ule unawaka, lakini unatengenezwa na kiberiti. Ule moto unatengenezwa na nini? Na kiberiti. Neno kiberiti maana yake sio hiki unachonunua dukani. Kiberiti maana yake ni yale madini ya salfa wameweka kwenye ganda, phosphorus wameweka kwenye njiti, yakikutana moto unapatikana. Salfa na phosphorus, salfa na phosphorus, yapo ziwa la moto na kiberiti. Kile kiberiti ni yale madini, ndiyo neno kiberiti. Maana yake salfa ipo, inapokutana na phosphorus Hii ambayo sulfur ameweka kwenye ganda, phosphorus ameweka kwenye njiti, vinapokutana wewe unakutanisha hapa duniani, pale nyumbani kwako, chumbani kwako, jikoni kwako pale, unachukua kanjiti haka hapa chap, alafu unakutanisha na ganda sha, moto unapatikana. Sasa ziwa la moto kuna kiberiti. Kiberiti maana yake madini hayo walioweka kwenye ganda sulfur, phosphorus kwenye njiti. Munanisikia? Moto wa jehanamu mnauona ulivyo, unazalishwa na nini? Haujapulizwa. Maana mwingine anasema mimi, nikaona mhubiri mwingine anasema mimi nitaenda nizime ule moto wa jehanamu. Wewe mra ugali, wewe utazima moto? Unazalishwa na madini ya sulfa na nini? Na phosphorus. Maana yake ndio madini yaliyoko chini sana kuliko kawaida. Mungu aliwahi kuyatumia hayo madini kuiangamiza Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, moto ulikuwa unatoka chini unaigeuza ardhi, majumba yanazama, moto unaunguza kila kitu. Madini hayo yapo chini sana.